Sikuamini nilichokuwa nakiona. Nilishtuka sana. Nikawa naangalia vizuri mule chumbani, nyuma ya mapazia, uvunguni, ndani ya kabati, lakini kote huko Sakina hakuwepo. Ikabidi nianze kuita Sakina, Sakina, lakini kimya. Nilikuwa nikiita kwa sauti ya chini, nikihofia dada zangu au mtu mwingine yoyote pale nyumbani asisikie nikiita lile jina. Nikaita, lakini sikuitikiwa wala sikumuona Sakina. Nikajiambia sasa Sakina atakuwa ameenda wapi? Au kina dada ndio wameshajua kuwa alikuwa huku chumbani, wamemchukua. Nikajiambia mama yake mdogo Sakina aliniambia ni hatari sana kama dada zangu watajua kama Sakina yupo chumbani kwangu. Amenasa kwenye mtego wao, hawezi kutoka. Alisema Sakina atakuwa amekwisha. Nikajiambia sasa si watamuua mwanamke wa watu, na kama Sakina atauliwa basi na mimi mwisho wangu utakuwa umefika. Swali kubwa kichwani mwangu kwa wakati ule likawa ni nifanye nini katika mazingira yale niliyoyakuta. Nikapiga hatua nikakaa kitandani, nikachukua kile kitambaa cheusi chenye kitu ndani, nikawa nimekishika mkononi. Nikajiuliza sasa Sakina aliniagiza huu sijui ndio mwiku, nimeuleta lakini yeye hayupo. Sasa nifanye nini? Na huu mwiku na utumiaje? Nikajiambia ngoja niende kwa dada zangu nikaangalie wanafanya nini. Inawezekana wameshamkamata Sakina na wanataka kumfanyia vitu vibaya. Nikaweka ule mwiku mfukoni, nikafungua mlango wangu wa chumba, nikatoka na kuelekea usawa wa chumba cha dada zangu. Nikasimama mlangoni kwao, nikaita dada, kimya, hakuna aliyeitikia. Nikaita tena dada, kimya. Nikajiambia hawa watakuwa wamemkamata Sakina na ndio maana hakuna anayejibu mpaka sasa, wote wapo kimya. Nikajiambia hapa dawa ni kufungua mlango bila kubisha hodi, nione hicho wanachokifanya humo ndani. Nikafungua mlango wa chumba cha dada zangu, nikaingiza uso kuchungulia. Kuchungulia, hakukuwa na mtu yoyote mule ndani. Nikaita dada Tunu, kimya. Dada Kisa, kimya. Kabla sijaita dada Sharifa, nikasikia sauti inasema, wapo huku nje, Zube, wapo nje huku. Nikafunga mlango haraka, nikatoka nje kwenda kuangalia wanachokifanya dada zangu. Kutoka nje nikakuta wapo wamekaa na wanawake wengine, ndugu jamaa na majirani, wanazungumza tu, wamekaa kwenye turubai la wanawake. Nikajiambia sasa kama dada zangu wamekaa tu huku nje, Sakina atakuwa ameenda wapi? Nikapiga hatua kutaka kurudi chumbani. Dada Tunu akaniuliza, vipi, ulikuwa unasemaje? Mbona umetuita alafu umekuja umetuangalia tu na kuondoka? Nikamwambia hebu ngoja kwanza nakuja. Nikapiga hatua nikaelekea chumbani kwangu. Kufika chumbani kimya, hakuna Sakina wala mtu yoyote. Nikaita kwa sauti ya chini, Sakina, kimya. Nikasema, Sakina, kama unanisikia tafadhali nijulishe. Sakina, kimya. Hakuna sauti iliyonijibu chochote. Nikajiambia au atakuwa alihangaika akafanikiwa kutoka akaondoka zake. Nikajiambia hapa ngoja nirudi kwa mama yake mdogo nikamweleze hiki kilichotokea. Basi nikatoka nikafunga mlango wangu kwa funguo, nikaondoka zangu kuelekea Mbuyu wa Njano kwa mama yake mdogo Sakina.
Nilipofika nikamkuta yule mama yupo nyumbani kwake. Aliponiona kwa shauku akaniuliza imekuwaje? Nikamwambia sijui ni nini kimetokea, lakini sikumkuta Sakina mule chumbani. Nimemtafuta sana, nimemuita kwa jina sana, lakini hakuitika wala sikumuona. Yule mama akasema, Mungu wangu, ina maana wamemkamata Sakina? Nikamwambia sijui, lakini sidhani kama watakuwa wamemkamata, kwa sababu dada zangu wote nimewaacha wamekaa tu wanazungumza kwenye turubai la Tanga. Yule mama akashusha pumzi kama aliyechoka, akaniambia, mwiku upo wapi? Nikaingiza mkono mfukoni, nikatoa ule mwiku, nikamwambia huu hapa. Yule mama akachukua kile kitambaa akakishika kwa mikono yake yote miwili, akafumba macho, akakaa kimya kama kwa nusu dakika hivi, kisha akafumbua. Alipofumbua macho akaniambia, mbona kama huu mwiku uko sawa tu, lakini inavyoonekana huko kwa Sakina hapako sawa, kwa sababu sioni chochote, yani naona kiza tu. Nikamuuliza kivipi? Yule mama akasema, ah, wewe huwezi kunielewa. Nikamuuliza sasa tunafanyaje? Akaniambia subiri nakuja. Yule mama akapiga hatua akaingia ndani. Baada ya muda akatoka na kijembe kidogo akiwa amekishika mkononi. Alipotoka akaniambia twende. Nikamuuliza mbona na kijembe? Akaniambia twende huku na kuelezea njiani, twende. Basi mimi na yule mama tukaanza safari ya kuelekea nyumbani. Yule mama akaniambia hiki kijembe sio kijembe, ni zana za kichawi hizi. Ukikutana na bibi kizee au babu kizee njiani, jioni, usiku au asubuhi sana, amebeba kijembe kidogo kama hiki, basi jua hicho sio kijembe, hiki ni kificha zana za kichawi. Mara nyingi hutumiwa na wachawi ambao umri wao umeenda sana, yani wazee sana, ndio hutumia kuficha zana zao za kichawi, kwa sababu wachawi wazee sana wanapenda sana kuloga. Wao popote pale wanataka kuloga muda wowote ule. Ndio maana mara nyingi unakuta wamebeba kijembe. Unaweza ukajiuliza, huyu saa hizi ametoka kulima wapi na hiki kijembe? Basi jua ametoka au anaenda kulima mtu na sio shamba. Nikamwambia du, kweli dunia ina mambo. Yule mama akaniambia ina mambo mengi sana. Basi tukatembea mpaka tukafika maeneo ya karibu na nyumbani. Tulipoanza kuiona nyumba yetu, yule mama yake mdogo Sakina akasimama akaniambia du, kumbe. Nikamuuliza vipi? Akaniambia dada zako ndio walivyofanya hivi. Kwa shauku nikamuuliza wamefanya nini? Akaniambia wamezuia zuio kubwa. Nikamuuliza zuio kubwa ndio nini? Akaniambia wamezuia mchawi wa namna yoyote ile asitie mguu wake nyumbani kwenu. Mimi hapa tuliposimama siioni nyumba yenu, naona kuna uwanja mkubwa tu, tena una magoli ya miti kama uwanja wa watoto kucheza mpira. Kwa mshangao nikamuuliza unasemaje? Akaniambia ndiyo hivyo, naona uwanja una magoli, uwanja wa watoto kuchezea mpira. Hii imetokana na walichokifanya dada zako. Nadhani walifanya hivi ili kuzuia Sakina asiweze tena kuingia ndani ya hii nyumba kichawi, lakini hawakujua kama Sakina alikuwa yupo ndani.
Sasa hii ndiyo imepelekea Sakina akanasa, akashindwa kutoka. Nikashusha pumzi, nikamuuliza yule mama, sasa tunafanyaje? Yule mama akaniambia hapa hakuna cha kufanya, siwezi kuingia. Nikamuuliza, kwa hiyo huwezi kumuokoa Sakina? Yule mama akakaa kimya kwa sekunde kadhaa, kisha akaniambia siwezi, hakuna ninachoweza kufanya. Mimi sio mganga, mimi ni mchawi, tena mchawi ambaye nilishaacha mambo hayo. Labda itokee dharura kama hii, lakini sasa hivi siwezi kufanya chochote hapa, labda aje mganga. Nikamuuliza, sasa Sakina alikuwa anataka hiyo mwiku ya kazi gani wakati anajua kutoka itakuwa ni ngumu? Mama mdogo wake Sakina akaniambia kwa kutumia mwiku ukiwa ndani unaweza kufanya ukatoka, kwa sababu mwiku utakuonyesha ni mbinu gani ya kichawi wametumia kufunga mchawi asiingie wala asitoke. Ukijua mbinu waliotumia ni rahisi sana kutegua. Nikamuuliza yule mama, sasa tunafanyaje ili Sakina atoke humu ndani? Mama mdogo wake Sakina akaniambia hapa inabidi tujue amekamatwa na dada zako au ni vipi. Nikamuuliza tunajuaje? Akaniambia hiyo sasa itabidi uingie chumbani kwako, ukiingia uniletee shuka alilolalia au kujifunikia Sakina hapa nje. Ukilileta nitajua kama amekamatwa, ameuliwa au ni nini kimemkuta. Nikamwambia kuna shuka alilalia na kuna shuka nyingine alijifunikia, nilete ipi sasa? Akaniambia leta shuka alilojifunikia, hilo ndio zuri zaidi. Nikamwambia sawa. Basi mimi nikapiga hatua nikaelekea ndani chumbani kwangu, nikafungua mlango na kuingia. Nilipoingia tu nikasikia sauti ya Sakina ikiniita Zube, lakini Sakina mwenyewe nikawa simuoni, haonekani, sauti tu ndiyo inasikika. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.